Kwa kina cha taarifa hizo, mtazamaji, ungana nami hadi tamati. Nafahamika kama Aisha Mwajumla. Ni miezi 6 tangu halmashauri ya utoaji ushuru nchini kutoa ilani kubadili mfumo wa ulipaji ushuru na kukaribisha mfumo wa kidijitali wa ITAX. Hii leo ndio ilikuwa siku ya mwisho kwa wananchi kuwasilisha fomu za kuvuka hadi mfumo huo mpya. Mwanahabari wetu Sunday Victor anatupasha kwa kina.
Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa katika makao makuu ya halmashauri ya kulipa ushuru KRA hapa kaunti ya Mombasa, ambapo ni ada au desturi kwa wakazi kusubiri dakika za mwisho ndio kuanza kwenda mbio kuwasilisha fomu zao. Wakazi walijitokeza si haba ili kuona kuwa hawaachi nyuma katika usajili katika mfumo huo mpya. Niliongea na wachache waliokuwa wamefika katika jengo la KRA na walikuwa na haya ya kusema.
Kulingana na ile shughuli pia nazo huwa zinakuwa nyingi kikazi, lazima pia ukimbizane ili umalize shughuli zile zingine, lakini hizi zingine za kulipa ushuru waangalie rekodi zao kama ziko sawa.
Ile tu yani wanasema nitajaza kesho, nitajaza kesho, kesho tu ndio kesho imefika. Lakini hakuna kitu kilinifanya eti nisijaze, lakini koko nangojea information kwa insurance because I have some insurance policy. Sasa nilikuwa naupatia wanipatie form zao ili nipatiwe tax relief. Ndo wamenichelewesha wao pia.
Lakini swala ibuka miongoni mwa wengi wa wakazi ni usajili huu una umuhimu gani kwa walipa ushuru? Kulingana na meneja wa mipango katika halmashauri ya KRA Mombasa, Humphrey Mugambi, mfumo huo wa ITAX unatarajiwa kurahisisha ulipaji ushuru mahali popote mkazi alipo, ilimradi tu awe na mtandao.
You want to capture Germans? Speak German. You see, they will think they are supporting another German.
Hivi ndivyo tovuti ya KRA inavyofanana, na kama unavyoona kuna maelezo madhubuti ya kuhusu vile mtu anaweza akafanya iwapo anataka kulipa ushuru. Watu wengi huwa hawaelewi mfumo huu, na ndiposa unaona kuna foleni refu katika afisi za KRA hapa jijini Mombasa. Humphrey amebaini kuwa kuna mikakati ya kuhakikisha kuwa kila Mkenya hakwepi kulipa ushuru. Kuanzia kesho tarehe mosi mwezi Julai, iwapo utakuwa hujawasilisha fomu zako za usajili wa mfumo wa ITAX, tambua kuwa utalazimika kutozwa ada. Sunday Victor nikiripotia Pwani TV, habari za Mwambao.